Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, leo ni siku ya kutuliza ubongo na kuweza kubadilisha upepo kutoka kwenye masomo kuingia katika kiswa chenye hikma, chenye faida, chenye mafundisho ndani yake, na itakuwa ni taratibu yetu muda baada ya muda. Twaelezwa pana watoto ambao walilelewa na baba yao na mama yao mpaka watoto wale wakawa wamebaleghe, wakataka baba yao awafundishe mbinu baada ya kuoa wasipate tabu katika maisha yao, waishi bila ya kumtegemea baba, bila ya kumtegemea mama, waishi kwa kufaulu, jambo ambalo ni nadira kupatikana kwa watoto wa kisasa. Watoto wa kisasa wengi wao wanasomeshwa, wanafanyiwa juhudi na wazazi, lakini wengine bado wanataka kuwaambata wazazi wao. Wengine hata wameoa lakini bado wanalishwa na baba na mama. Wengine ni watu wazima bado wamtegemea baba na mama. Hawa watoto wakasema, sisi hatutaki maisha hayo, sisi tunataka maisha yetu yawe ni ya kufaulu, ya kujitegemea, tukuondoshe uzito ambao umekupata mpaka kufikia umri kama hunu. Baba yao alishukuru sana na akaambia, wanangu, leo adhuhuri nitawajibu. Ilikuwa ni baada alfajiri, wameenda kuswali, baada ya swala wakazungumza mazungumzo kama haya. Kaambia, nendeni mkafanye shughuli zenu, walakin Allah Allah, baada dhuhuri tuleni lanchi pamoja, tuleni chakula cha mchana pamoja. Watoto wale walikuwa ni wanne ala sabili almithal. Basi kila mmoja akawa ameenda katika shughuli zake, na baba yao akamwambia mama yao, naomba unipatie vijiko vinne. Mama yao akachukua vijiko akampatia. Baba kitu alichokifanya, alienda mpaka kwa fundi wa kuchomelea, fundi wa welding. Akamwambia fundi, naomba unichomee vyuma, uunganishe katika kila kijiko, uunganishe chuma, kila kijiko kikawa kirefu namna hii. Akatia ndani ya gunia zuri lile, kiasi vile vijiko vyatoshea kuingia. Akabeba kaenda zake. Saa 6 ilipofika, mama amepika chakula kizuri, watoto wamekuja kwa wakati wakiwa na hamu, baba leo atawafundisha mbinu ya kufaulu katika maisha, kwa sababu kila mmoja hapo pengine ashamlenga msichana wake wa kumuoa, shalenga ndoto zake. Chakula kilipoletwa, watoto wakaanza kumuosha baba, wakaoshana wao mikono, wakapiga bismillahi, wataka kula. Baba akaambia, msile, fuateni utaratibu wangu katika kula hapa. Hewa Allah. Baba akafungua lile gunia, akatoa vijiko virefu. Kijiko, kila kijiko kimeunganishwa na chuma kirefu, kimekuwa kirefu. Watoto waanza kuangaliana, jamaa, baba akili sawa sawa ama zisharuka? Baba uangalia naye kwa jicho la upande. Baba akawaambia, bwana, watoto wangu sijarukwa na akili, mimi akili zangu ziko sawa sawa, ila muna swali mmeniuliza nyinyi, mwataka kujua mbinu ya kufaulu katika maisha, na nikamwambia baada ya kula nitawajibu, na nashukuru mmekuja. Haya, kila mmoja achukue kijiko. Sinia ikaekwa, ikabidi sasa hakuliki, warudi nyuma. Sinia iko pale, kila mmoja yuateka vizuri, lakini akitaka kula vile kile kijiko kirefu kiasi mtu akunje chakula ima kishamwagika, ama kinakuja kinapotea mezani, kijiko cha koma hapa, chengine chaja hapa, mara mtu amejimwagia, wakawa wapata tabu kula.
Mpaka wakaanza kusikitisha sasa. Baba yao akamwambia, kama mmeshindwa semeni tumeshindwa. Watoto wakamwambia, baba bwana, hili si swali, hili njibu unalotuuliza. Sasa tutakula vipi sisi? Vijiko virefu, ukileta kishanguka chakula, ukileta mara kimekuja kwenye pua, mara kwenye sikio. Akaambia basi kama mmeshindwa kula kila mmoja mwenyewe, kila mmoja amlishe mwenzake basi. Wakasema hapo baba umefanya mambo ya maana, umezungumza point sasa. Kila mmoja ikauteka akimlisha mwenzake, rahisi sana. Pap, pap, yule umlisha, yule umlisha, yule umlisha. Baada ya dakika moja mbili chakula chote kimeisha, watoto wauliza chengine. Baba yao akacheka sana, na wale watoto pia walifurahi kwa sababu chakula kimeisha na wameshiba. Sasa wakamwambia baba, haya tufundishe mbinu ya kufaulu katika maisha. Baba yao akawaambia, wanangu, nishawafundisha mimi, nishawafundisha. Watoto wakaangaliana, huyu baba vipi huyu? Baba, umetufundisha saa ngapi wewe wakati sisi tumekula hapa? Mara kwanza tumepata tabu, mara pili tukala kwa urahisi. Akamwambia ndilo jibu lenu hilo. Akaambia watoto, sikizeni. Wakati tumeweka hiyo sinia, sinia ni mfano wa riziki, wa maisha. Kila mmoja yuwapenda riziki na maisha. Kila mmoja apenda pesa, yuwapenda kupata, ndio chakula. Na nyinyi ndio wale watafutaji. Wenye njaa ndio watafutaji. Chakula ndio riziki na kazi na kila kitu ambacho chamfanya mtu aishi. Ama hivyo vijiko ndizo sababu ama wasila za kila mtu kumfikisha kupata riziki. Kama wewe ni fundi, kama wewe ni mkulima, kama wewe, kwa ufupi kila mmoja ana mbio zake za kumfikisha kwenye riziki yake, ndio hivyo vijiko. Sasa mara kwanza niliwaambia kila mmoja ale mwenyewe, manake kwa nguvu zake. Lakini nyote mulishindwa na mkapata tabu. Kumaanisha wanangu, mara nyingi maisha watu wapata tabu kwa sababu ya nini? Ubinafsi. Ubinafsi ni sababu kuu ya kuzuia riziki ama kuleta shida katika maisha. Ikiwa kila mmoja yuwazuia yeye, yuwataka yeye, hata akawa na uhodari namna gani wa kufika kwenye riziki, henda akaileta, unaona umeleta mpaka karibu ikaanguka. Ndio mtu sangine hutumia juhudi kisha hufeli kwa sababu ya roho ya ubinafsi. Lakini mara ya pili mliposhindwa, nikaambia kila mmoja amlishe mwenzake, na kila mmoja alifanyaje? Alifaulu kwa rahisi na kufurahi, kila mmoja akanufaika. Maana yake maisha, wanangu, kila ukiwa na moyo wa kumsaidia mtu ndio wasaidika wewe. Maisha ni kusaidiana, hakuna maisha magumu. Ni roho zikiwa za kusaidiana, maisha huwa mepesi. Maanake tajiri ikiwa ana moyo wa kuajiri na mtu akawa na moyo wa kuajiriwa, wewe vile waenda kazini kumfanyia tajiri yako afaulu, ndo wewe pia wafaulu kupata riziki yako. Mwisho wa mwezi utakula pale, tajiri atapata na wewe utapata. Lakini ikiwa tajiri ana roho yuataka yeye mwenyewe awe tajiri, yeye mwenyewe awe ni mfanyikazi, ndo atafeli. Uko na gari, dereva, uwe tajiri ni wewe, uwe dereva ni wewe, uwe kondakta ni wewe, ndo pale kazi kushinda ukasema maisha magumu. Lakini mimi nina gari, ndio nini hicho kijiko, nikakulisha wewe, wewe nikakuandika ni dereva, na wewe ukamchukua kondakta. Mimi nitapata kama tajiri, wewe utapata kama dereva, yule atapata kama kondakta. Haya ndiyo maisha, ama hii ndio njia ya kufaulu wanangu katika maisha. Kwa hivyo maisha ni kuacha ubinafsi na kuwa na roho ya kumsaidia mwenzako. Vile wamsaidia mwenzako ndio wasaidika wewe.
Na hili limekosekana katika mujtama, ndiyo maisha yakawa magumu. Watu huweka mapesa benki tu, laki kadhaa, milioni kadhaa. Lau ungechukua ile laki ukamfungulia mtu biashara, ingekuwa kwa yule yuwasaidika na wewe wasaidika. Lakini hakuna roho hizi, roho za rabbi rabbi nafsi si nzuri wanangu. Basi wale watoto wakafurahi wakasema, baba, umetupatia hikma mzuri sana na insha Allah tutaizingatia kama ulivyotufundisha baada ya kukuuliza. Ikiwa hii ni hikma imekufurahisha, naomba uweze kusema lolote katika sehemu ya comment, bila kusahau kulike na kushare kwa wengine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.